Naam, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Ni siku nyingine pendwa kabisa. Tumeamka salama, tunamshukuru Mungu na kusalimu kwa jina la Simba Sports Club, nguvu moja. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Instagram ni HamisJR_. Kwenye mitambo ni Michael Isaya. Je, ulishawahi kujiuliza michuano ya African Football League ilianzia wapi? Chanzo ni nini? Lakini ina faida gani kwa upande wa washiriki wote vilabu 8 ambavyo vimeingia kwenye michuano hii? Kaa kwa kutulia, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Kabi Bricks Group of Company Limited, ABC Emporio, Oraimo Smart Accessories, tunao pia Printers Service Support, Medal Motors. Hao ndio wadau wetu wakubwa. Wapigie sasa kwa huduma bora kabisa. Na leo nimekuja na mchongo huu hapa huu ambao unahusisha vilabu 8 vinavyoshiriki michuano ya African Football League. Nianze na mwaka 2021 ambapo ilizuka vita baridi barani Ulaya iliwahusisha wanaume watatu dhidi ya vilabu na mashirikisho ya soka barani humo. Andre Agnelli akiwa mmoja wa wanakamati kuu ya shirikisho la soka barani Ulaya alijiuzuru na kuwa makamu mwenyekiti wa The Super League iliyoanzishwa kutengeneza mashindano huru ya European Super League, huku wakishirikiana na Florentino Perez pamoja na Joan Laporta, ambapo walipata upinzani kutoka kwa shirikisho la soka barani Ulaya. Waswahili walisema ukisema cha nini wenzako wanauliza nitakipata lini. Wakati hilo likipiga vita barani Ulaya, viongozi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF waliona fursa kwenye wazo hilo, na hapo ndipo lilipozaliwa wazo la michuano ya African Super League ambayo imebadilishwa jina na sasa kuitwa African Football League. Akieleza sababu za kubadilishwa jina, rais wa CAF Pitso Motsepe alisema maamuzi hayo yalichukuliwa ili kuondoa mawazo hasi yaliyoletwa na wazo la European Super League wakati inatambulishwa. Awali mashindano hayo yalikuwa yaanze Agasti mwaka 2023, lakini yalipelekwa mbele hadi mwezi Oktoba mwaka huu kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa mara ya kwanza African Football League itashirikisha vilabu 8 ikiwemo waliofika hatua ya nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliotamatika mwaka 2022-23. Namzungumzia National Ahly, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis pamoja na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Simba Sports Club kutoka Tanzania, TP Englebert Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Petro de Luanda ya Angola pamoja na Enyimba kutoka pale nchini Nigeria. Mashindano haya yanatarajiwa kuchezwa kwa mfumo wa mtoano yakianzia hatua ya robo fainali, ambapo baada ya kuchezeshwa kwa draw tarehe 2 ya mwezi Septemba ya mwaka huu. Wawakilishi pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati, wekundu wa Msimbazi Simba, watakutana na National Ahly ya nchini Misri katika mchezo wa ufunguzi utakaopigwa hapa nchini Tanzania kwenye dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Na huko Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini wamepangwa na Petro de Luanda ambayo imeondoshwa kwenye mashindano haya. Lakini pia TP Englebert Mazembe watawavaa Esperance de Tunis, huku Wydad Casablanca ya Morocco kukipiga dhidi ya Enyimba kutoka Nigeria. Kila timu ambayo inashiriki michuano hiyo imepewa zaidi ya bilioni 2.5 kwa ajili ya maandalizi, lakini pia bingwa akitegemewa kupokea kitita cha shilingi bilioni 27. Hiyo ndio faida ya michuano ya African Football League. Hii ni Simba Fans TV. Endelea kufuatilia, usisahau pia kusubscribe, kulike, comment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka Simba Fans TV. Naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Brazil. Kwenye mitambo ni Michael Isaya. Bye bye.